Kwa majina naitwa Salumu Mohamed. Pia ni mfanyabiashara wa soko hili. Kupanda kwa bei hizi kuna tuathiri kama wafanyabiashara kwa sababu wateja wanashindwa kuafford, yani hawawezi kufika manunuzi ya hizi bei. Kwa hiyo sisi hatuuzi, yani mzunguko wa biashara unakuwa unatubana kwa sababu tunanunua biashara kwa bei mbaya, bei ya juu. Kwa hiyo tunapokuja kuziuza kwa bei ya juu, wanunuaji wanashindwa kumudu. Kwa hiyo tunaathirika, uchumi wetu unafanyaje upande. Hata kama inaonekana tunauza bei juu, lakini tunauza bei juu bila kupata nini? Faida. Biashara yenyewe inakosa mzunguko, haina rotation nzuri. Kwa hiyo unajikuta kama ulinunua vitu ambavyo utakao uviuze upate faida 10,000 au 15,000, ile 15,000 inakaa kwa muda kwa sababu walaji na wenyewe wafanyaje wampungua. Mtu ulitegemea aje anunue kilo moja, ndani ya siku mbili aje tena kununua tena kilo moja. Atakuja kununua robo, atajibana namna ya kuvitumia, atavitumia kwa kuvibana kwa sababu ziko bei juu. Kwa hiyo vinatubana kwa staili hii. Hivi vitunguu vina misimu kama mitatu vya uuzwaji. Kuna msimu wa mauzo kabisa, yani ule msimu wa mavuno, wakati viko kabisa vinauzwa. Vinauzwa mpaka 1500, shilingi 1000, yani kipindi vinavunwa, ambao ni mwezi kama wa 8 hivi, wa 7 hivi vinavunwa. Lakini kilo moja hiyo. Lakini baada ya kuvunwa kuna kipindi cha katikati ambacho tayari mavuno yamepita, lakini tu ni bei za kawaida, zinauzwa 2000, 2500, 3000. Hizo ndo wakati huo ilikuwa ni bei juu. Kwa hiyo sasa hivi maana yake kutokana na hali ya hii ya hewa, uzalishaji naona kama umepungua. Kwa hiyo vimefika mpaka 6000, maana yake ni zaidi ya mara 3 au 4 ya bei ya mauzo ya kipindi cha kuvuna, kipindi cha awali kabisa. Bei imepanda kwa sababu hii bidhaa yaani zimeadimika, uzalishaji ulikuwa uko chini. Kwa hiyo kipindi cha kuvunwa havijavunwa kwa wingi. Kwa hiyo hata walio stake hawajastake mzigo mwingi. Kwa hiyo wanapokuja kuvitoa kuviuza sasa wanaviuza kwa bei juu, wale ambao wauzaji wa pili. Alafu wanatuuzia sisi ambao tunaviuza kwa wauzaji wa mwisho ambao ni walaji, kwa walaji. Kwa hiyo ndio vimepanda kwa sababu ya mavuno yalikuwa yako chini. Kwa hiyo hata stakers zilikuwa ziko low chini huko ndani.
Twa Abdul Mashaka Mustafa, ni mfanyabiashara wa soko la Chuno. Kitu kikubwa kwa sababu kitunguu ni kiungo kikubwa sana. Yaani kitunguu kwa mfano, kitunguu kisema kipotee wiki moja, hata biashara zingine zote zinalala. Kwa hiyo kupanda kwa kitunguu kinatuathiri sisi wafanyabiashara wadogo kwa sababu sisi tunategemea kununua. Sasa hizi gunia tunanunua 600,000 sasa hizi. Kutoka kwenye 200,000, 150,000. Sasa hizi gunia inauzwa 600,000. Hivi bei nilioisikia sasa hizi ni 650,000, inaelekea 700,000. Kwa ukizunguka kote huku sokoni utaona kitunguu ninacho mimi, anacho jirani yangu na nyuma hapo mmoja. Soko zima hili. Kutokana na kupanda kwa bei ya kitunguu.
Asante. Majina naitwa Lindale, mjasiriamali wa soko la Chuno hapa. Kiukweli biashara ya kipindi hichi ni ngumu sana. Biashara ngumu kama vile hizi biashara za shamba, viazi, vitunguu viko juu sana. Tunaamini ni uzalishaji, lakini bei kubwa. Tunashindwa jinsi gani ya kuuza. Hili inaona kama itakuwa nimelizungumzia vizuri, lakini pia hata kama ukiingia katika masuala ya wale wauza dagaa, uzalishaji pia kutegemea na mvua jinsi zinavyonyesha, imeshakuwa hadimu upatikanaji, biashara nayo inakuwa haipatikani, na zinakipatikana bei kubwa, na bei katika manunuzi ikiwa kubwa, na hakika hata sokoni mauzaji yanakuwa yako juu zaidi.
Vitunguu vinatuasili sana kuhusu bei ya mtaani. Mimi nachukua hapo kwa shilingi ngapi? Kilo moja shilingi 6,000. Unaona? Je, wateja wangu wa mtaani kwa bei gani? Tunauza kitunguu kimoja 300 mpaka 400. Wengi wapo wananunua ila si wengi, tofauti ilivyo kwa mwanzo. Maana mwanzo kitunguu kikubwa unauza kwa shilingi 100. Ila sasa hivi kitunguu kinaanzia 300 mpaka 400 bei ya Mtwara. Kwa vitunguu viko juu sana tena sana. Hivi vitunguu swaumu, unaona? Vitunguu hivi, vitunguu maji, baadhi ya vitu vingi mpaka tangawizi sasa hivi kilo moja shilingi 5,000 mpaka shilingi 4,000.
Naitwa na Rose Kapelo, ni mkazi wa Mtwara. Kwa kweli bei ya vitunguu imekuwa juu sana kiasi kwamba sisi kama wateja tunaathirika, hasa sisi wamama ambao tunapika kila siku nyumbani. Kwa hiyo tunaomba rais wetu aliangalie hili swala, kwa sababu kupika hakuwezi kuepukika, lazima tule. Kwa hiyo angeliangalia hili swala ni namna gani ambapo bei itaweza kushuka ili tuweze kunufaika na watoto wetu waweze kupata vyakula majumbani.